Ndugu zangu washiriki, kama tunavyofahamu sote kuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ametoa pikipiki 7,000 kwa maafisa ugani wa kata na vijiji kwa nchi nzima, ambapo mkoa wetu wa Ruvuma tumepata mgao wa pikipiki 282. Hivyo maafisa ugani wote wa kata na vijiji mliopo katika mkoa wa Ruvuma, kila mmoja atapata pikipiki moja pamoja na seti moja ya vifaa vya kutolea huduma za ugani. Rai yangu kwenu, pigeni makofi makubwa hapo, mmeula. Rai yangu kwenu, vitendea kazi hivi vikatumike kwa mujibu wa malengo yaliyokusudiwa na si vinginevyo. Tusije tukaikuta pikipiki yetu umeifanya bodaboda. Tunaelewana jamani? Ndugu zangu, kutokana na zoezi muhimu lililopo mbele yetu la kutambua afya ya udongo katika maeneo mbalimbali ndani ya mkoa wetu, na wataka wataalamu wote wa kilimo kuanzia ngazi ya mkoa, wilaya, kata, vijiji, ikiwemo taasisi ya utafiti Uyole, kupitia wataalamu wake mkasimamia utekelezaji wa zoezi hili ili liweze kufanyika kwa ufanisi na kuleta matokeo chanya. Kwa kufanya hivyo, mkoa wetu sasa tutatambua hali ya afya ya udongo katika maeneo mbalimbali, lakini pia itatusaidia kuweza kutambua aina ya mazao yatakayostawi kwa kila eneo na itasaidia kujua matumizi sahihi ya mbolea na hatimaye kuzalisha kwa tija.
Kwa jina naitwa Isa Mohamed Hakimu. Mimi ni afisa kilimo wa kata ya Lirai kutoka halmashauri ya wilaya ya Songea. Kiufupi, mafunzo haya tuliyopata ya afya ya udongo ni mafunzo ambayo sisi maafisa ugani kilimo yamekwenda kutujengea uwezo kwa kila ambacho tunakwenda kuwashawishi wakulima, kuwafundisha mbinu bora, na hatimaye wakulima nafikiri wataipata yale mahitaji yao ambayo yanahitajika, kwa sababu kila mkulima katika eneo lake la kilimo atakuwa amepata yale mahitaji ambayo yanatakiwa awe nayo katika lile shamba lake. Mimi kwangu pongezi, naipongeza sana serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia kwa mheshimiwa wetu Rais Mheshimiwa Samia Hassan Suluhu. Pia naipongeza wizara yetu ya kilimo chini ya uongozi wa Mheshimiwa Waziri wetu Hussein Bashe. Pia nawapongeza timu yote ya wataalamu ambao wamekuja kutupa mafunzo yao sisi maafisa ugani kilimo kwa lengo la kwenda kuwaongezea tija wakulima wetu ambapo tunakwenda kufanya nao kazi. Binafsi kwangu yalikuwa ni hayo mafupi. Asanteni sana.
Asante sana.